Ni ile manhaji ya nini? Haki. Uwe zako kijijini, uwe wapi, sawa, maadamu upo katika haki, basi wewe unaingia katika taifatun mansura, wala haina nembo kwamba lazima umetoka mji fulani, mkoa fulani. Sisi tunaelewana vizuri kwamba wewe ili labda uwe salafi, labda utoke kijiji fulani au utoke mji fulani, wewe ndio salafi, na asiyetoka katika mji huo basi yeye sio salafi au salafi wake una mashaka. Tunafahamiana vizuri. Kinachozingatiwa ni kwamba je, manhaji yako iko sawa sawa? Sawa. Kwa hiyo kundi hili halina sehemu maalumu kwamba hapo ndo wanapatikana hao tu, wala halina idadi maalum, wala halina nyakati maalum, bali watu hawa wamesambaa katika maeneo mbalimbali. Kile kinachowakusanya na kuwafanya kuwa ni wamoja ni ile manhaji ya haki iliyokuwa hii moja. Kwa ikiwa yupo katika manhaji moja, huyo ndugu yako, hata kama yuko mbali ya nchi yako au mji wako, huyo ndugu yako ambaye mpo katika manhaji iliyokuwa moja. Tunaelewana vizuri? Na kwa mujibu wa hadithi hii pia inaonyesha pia kwamba kwa kupatikana kundi ambalo lipo katika haki limesimama, yatakuwepo makundi mengine ambayo hayapo katika haki. Tunaelewana vizuri? Tunafahamiana vizuri? Hapa sio masala la ilaha illa Allah. Sawa? Masala hapa ni manhaji iko sawa sawa. Ama madai, wengi wanadai Kadiani, Tablighi, Ikhwanul Muflisuna, Hizbu Tahariri na wengineo, wote wakisimama wanadai wapo katika sawa sawa. Lakini je, manhaji yako iko sawa? Kweli walingania watu katika yale aliyofundisha Mtume kwa utaratibu wa Mtume na maswahaba, au na yako? Kama unavyoona matablighi wanalingania kwa misingi yao iliyowekwa, na Ikhwanul Muflisuna hivyo hivyo, na Hizbu Tahariri hivyo hivyo, na makundi mengine pia. Wao wanalinganiana katika batili zao kwa mujibu wa misingi ya manhaji zao ambayo ma anzalallahu biha min sultan, bali sehemu kubwa wanatumia ni akili zao na kufasiri nususu kwa mujibu wa matakwa ya akili zao na hawa nafsi zao. Sisi tunaelewana vizuri. Lakini katika misingi ya manhaji hii ni kurejea katika ufahamu wa wema waliotangulia. Huwezi ukafahamu dini bila hao. Kwa hiyo yote atakayekuja kuwalingania watu na kutaka kuwakata wasiwe na mahusiano na masahaba radhiallahu anhu, huyu hayuko sawa sawa. Na hayo watu tunayasema wazi. Maana tunasema wanaharakati hawako sawa, wakina Ilunga hawa, wakina Ponda hawa, wote hawa ni mchuzi, wote wamepinda kiufupi, kwa lugha nyepesi. Hawa wakina Mayunga, Allah amsamehe huko alipo. Huwa kuna kauli sisahau mimi, huwa napenda kuinukuu, asema eti mtu mpaka tabatiada nikaangalie Kalabu na Abbas, Kalabu na Masud, tena hivyo Kalabu na Abbas, Kalabu na Masud, tabatiada. Yani mpaka nikaangalia Ibn Mas'ud, Ibn Abbas kasema nini? Kwani mimi sina akili? Sisi tunafahamiana vizuri. La, Allah sisi ameshatuambia kwamba dini hii lazima tufuate mwenendo wa wema waliotangulia. Waman yushaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin. Wal maqsud bil mu'minina huna sahaba. Unawafuata katika nini? Uchungaji au biashara? Dini. Wazi? Kwa hiyo wale wanaolingania katika haki hawana idadi maalum na wala hawana sehemu maalum, sawa, na wala hawana wakati maalum, bali wanatofautiana katika nyakati zao na sehemu zao, jinsia zao na idadi zao.